Mtu mkataza mumewe asiingie Facebook, jikataze wewe usimwangalie yeye akiingia Facebook. Wewe na wewe utafiti hono mani meingia Facebook muate wewe lako wewe, mnasihi mwambie bwana, hapo hiyo Facebook yue ni kama bahari, kuna papa kuna na kina tasi. Sasa wewe angalau zingia samaki wa kulika, usizingie samaki wa kukula wewe. Lakini wewe utamuingilia, hakuna ruhusa kuingia Facebook, hakuna. Jamani, simu yangu ni uhuru wangu, simu ya mke wangu ni uhuru wake. Kiwa mimi naona kwamba mke wangu yuendelea kinyume na kwenye simu, ya nini kuishi na mtu mwate? Lakini mimi sitaki ushike simu, mimi sitaki ufanye nini, mimi sitaki uingie Facebook. Sasa wewe hutaki mimi nifanye, basi taingia msikitini tu mimi. Wewe una wasiwasi na mimi? Yaani kuishi na mimi na wasiwasi? Manake mume akimkataza mke hizi mambo ya social media, au mke akamkataza mume, ni maana kwamba hawaaminiani. Haina haja kuishi na mtu ambaye hamuaminiani. Iko mke wangu, sikukatazi uingie Facebook, lakini tahadhari, kwenye Facebook kuna mambo hayamridhishi Mungu. Sikukatazi kuingia kwenye TikTok, lakini huko kwenye TikTok kuna mambo hayamridhishi. Chagua, niangalie ni mambo gani. Manake hizi zote zimeyaa, kuna mazuri, kuna na nini mabaya. Lakini mwambie mimi bwana siamini wewe ukiingia kwenye mahala fulani, kama huniamini niate, kwani wewe saa zote utaketi na mimi? Na hasa ukisha kumuonesha mwendani wako kwamba wewe hukuamini, atajiaminisha mbele yako, ukiondoka atafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo hana haki mke wangu kuangalia simu yangu, mimi huingia wapi wala huingia wapi, na mimi pia sina haki kuangalia simu yake.